Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi na mdau wa Ukhty Jabu TV, nikukaribishe leo kusubscribe YouTube channel hii, kulike na kushare na kudondosha komenti zako pale unapoona video zetu. Nikukaribishe pia TikTok kutufollow kwa jina la Ukhty Jabu. Facebook natumia kama Mwajabu Maulidi, ni follow pale utapata taarifa zangu. Huu ni usiku, ila Mwenyezi Mungu kanipa uwezo na mimi niweze kusimama mbele yenu ili niweze kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu. Huu ni usiku, ila usiku unakuwa una mambo mengi sana mabaya, na ndio maana usiku tukaamrishwa kwamba tulale tupumzike, kwa sababu kuna vitu vibaya vingi vinatendeka, ikiwemo ni watu wabaya ambao tunaongelea kwamba ni majini mabaya na wachawi, au kwa jina lingine tunaweza tukawaita wanga. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupa mbinu sisi umma wake jinsi ya kujikinga na watu wabaya, hususani usiku. Inapofika usiku, ndugu yangu Muislamu, ni vyema, kuna njia nyingi za kujikinga usiku. Moja ya njia kwanza ni kutia udhu. Udhu ni kinga. Ukilala ukitia udhu, hakuna jini, hakuna jini mbaya wala hakuna uchawi wowote utakao kuja na kukudhuru. Hivyo lala na udhu, ndugu yangu Muislamu. Njia nyingine ya kukukinga na vitu vibaya vya usiku ikiwemo majini wabaya na wachawi au wanga. Wewe ukilala, ndugu yangu Muislamu, soma bismillahi mara 21. Kwa uwezo wa Allah mtukufu hakuna kitu kibaya chochote ambacho kitakudhuru wewe. Haya ninayosema sio maneno yangu, ila ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia nyingine ni kusoma sura hizi ambao ni Qul a'udhu birabbin nas na Qul a'udhu birabbil falaq. Kabla hujalala, ndugu yangu Muislamu, ni vema tumehusiwa sisi Muislamu, unatakiwa ukitaka kulala kwanza ushahadie mara tatu, pili usome dua ya kukukinga. Moja ya dua nyingine ya kukukinga ndugu yangu Muislamu na shari za usiku ni kusoma Qul a'udhu birabbin nas tatu na Qul a'udhu birabbil falaq tatu. Unasoma hali ya kuwa umefanya hivi, unaanza bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada, mara tatu. Unakuja tena qul a'udhu birabbin nas, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, mara tatu. Kwa hiyo unaposoma hizi mara tatu, nas tatu, falak tatu, kisha unapuliza hivi viganja hivi. Ukishapuliza hivi, jipake ndugu yangu Muislamu mwili mzima, lala. Hakuna kitu chochote kibaya kitakachokupata. Akija jini mbaya kuoni, akija mwanga kuoni. Sana sana akifika pale, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakutana na vitu vya kumtisha na atakimbia. Njia nyingine ni kusoma Ayatu Kursiyu. Ayatu Kursiyu ni moja ya aya takatifu, ni Ayatu Kursiyu. Aya zote ni aya nzuri, lakini Ayatu Kursiyu ni aya ambayo imezungumziwa sana katika Qur'ani, imezungumziwa sana na Mwenyezi Mungu na Mtume pia Muhammad kaizungumzia sana. Soma Ayatu Kursiyu zako tatu tu ndugu yangu, utalala kwa salama, kwa amani kabisa. Mbinu nyingine ya mwisho ambayo mimi nakupa ndugu yangu Muislamu, ndani ya kile chumba chako kile unacholala, isome Ayatu Kursiyu. Unasoma vipi? Chumba kina kona nne, kina pande nne, yani kona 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 kona. Kwa hiyo katika kila kona soma Ayatu Kursiyu moja. Ukishamaliza msalie Mtume mara tatu, lala. Hatoingia mwanga humo ndani, hata apite vipi hatopenya, kwa sababu hawa watu wabaya wana tabia kupenda kupita katika kona. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Qur'ani yake tukufu, kwa uwezo wa Ayatu Kursi, hakuna kitu kibaya kitakachoingia ndani kwako. Hayo tu kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV, kulike, usisahau kutufollow TikTok Ukhty Jabu, Facebook napatikana kama Mwajabu Maulidi. Naomba nikukaribishe kunifollow pia. Wahadha, salamu alaikum.